Umeliona andiko ambalo limeandikwa na mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na kipa wenu?
Nimeliona andiko ambalo andikwa na mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans Bwana Patrick Simon, na nilisoma vizuri, nimelielewa, lakini kimsingi mimi naambia kwamba wanasheria siku zote wanakuwa vioo vya jamii. Walipotaka kuambia kuandika jambo kwa kimsingi kwamba kwanza wafanyie research. Wakishamaliza kufanya research ndio ilete kwa jamii. Lakini naamini kwamba kile ambacho alichokiandika ameandika kwa mawazo yake, lakini kiukweli ukweli utabaki uko pale pale kwamba goalkeeper wa Simba alomsajili kutoka Brazil ana vigezo vyote, ana sifa zote kwa mujibu wa kanuni zetu za ligi yetu ili kuhakikisha kwamba anacheza. Kwa hivyo vitu vingine vinakuwa story, lakini mwisho wa siku lazima tukubali kwamba yule goalkeeper atacheza, kwa sababu Simba tuna watu ambao makini, tuna watu ambao wanajua taratibu pamoja na kanuni, na ndio maana wao ikafikia mahala kwamba wakaona wamsajili yule goalkeeper kwa sababu baada ya kuona vigezo vimetimia.
Watu wameanza kumponda yule goalkeeper mapema sana, ikiwa ni wapinzani wenu, wanasema kwamba bana, kwenye usajili huu Simba mmepigwa. Wakiangalia takwimu na kitu ambacho mnakisifia, mnasema kabisa ndo maana hata sheria labda ilikuwa inakataa kwamba mtu akitoka daraja hilo asije kucheza ligi kuu.
Siku zote unapozungumzia Simba na Yanga unapozungumzia watani kwanza, lakini unazungumzia ni watu ambao wakae chungu kimoja. Lakini isitoshe kikubwa zaidi unazungumzia watu ambao mara nyingi wanakuwa hawakubaliani katika mambo ya football. Sisi yule ndio goalkeeper wetu. Ni goalkeeper ambaye tumemwamini, ni goalkeeper ambaye amepewa kubwa dhamana ya usajili katika klabu ya Simba na naamini anakuja kutumika klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi mawazo ya kumsikiza mtu mwingine anasema nini kwetu, hiyo nafasi hiyo haipo. Wao kama wanaona goalkeeper Simba wamemsajili goalkeeper hana kiwango, tutakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Maneno yasiwe mengi, tutakutana kwenye vitendo. Kwa hiyo kama wanasema goalkeeper hana vigezo, kwa nini wanafika mahala kutafuta kanuni kuona kana kwamba goalkeeper huyu hafai kufanyaje kucheza? Mimi ninachojua siku zote Yanga hawawezi kukaa kuomba dua kuona kana kwamba Simba inakuwa vizuri. Wao wanatamani Simba endelee kuwa mbovu ili wao waendelee kukusanya nini? Mataji ndani ya nchi. Kwa hiyo kama sisi tumesajili goalkeeper ambaye hana vigezo, tumemsajili goalkeeper ambaye hana viwango, mimi nafikiri hiyo itabaki kwa kazi yetu, sio kazi yao.
Tamasha la Mwananchi limemalizika. Kwa ulivyolitazama kwanza, ni tamasha la namna gani tofauti na miaka mingine labda?
Ni tamasha ambalo kwa kweli lazima niseme kwamba mwaka huu limekuwa tofauti sana na miaka miwili nyuma iliyopita. Kwa sababu tunategemea ya matamasha kila tukilala tukiamka, sisi kama watu wa football kuona ya matamasha yanafanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini ukiangalia lazima tukiri, na ukiondoa ushabiki utasema ni tamasha limepoa. Watu hawakuwa wengi uwanjani, hamasa haikuwa ile ambayo watu wameizoea, lakini mwisho wa siku lazima kwamba tukubali kuna sehemu ambapo watani waliteleza kiasi kwamba wamepelekea tamasha lao si kama tamasha ambayo wanaifanya miaka miwili nyuma iliyofanyaje iliyopita. Na hii niliwahi kuzungumza, hii niliwahi kuisema. Kuna baadhi ya watu walibeza, lakini nashukuru Mungu wale wale walionibeza ndio wale wale ambao walionipigia simu na kunisupport na kukubali yale ambayo ninazungumza ni kwa ya kweli. Nasema siku zote, nitaendelea kusema, management zinapokaa kwenda kupanga viingilio lazima kuna vitu viwili waangalie. Cha kwanza, waangalie kwamba huu mchezo unapendwa na watu wengi, lakini cha pili lazima waangalie wanapendwa na watu ambao hali ya chini. Wanapoweka viingilio lazima waweke reasonable ambayo Mtanzania anaweza kuimudu na kupata nafasi kwenda kuangalia timu yake. Unapozungumzia tamasha la Mwananchi, unapozungumzia Simba Day, ni siku ya furaha. Sio umeelewa vizuri? Ni siku ya furaha. Maana yake ni unatafuta namna ambayo unatoa fursa kila mwana Simba, kila mwana Yanga ili kuona na uwezo wa kwenda kuhudhuria katika hilo tamasha.
Pengine ukiangalia umesema kuna sehemu ambapo watani wako wamekwama. Ni sehemu gani ambayo uliona wamekwama mpaka labda pengine unapolizungumza hivyo tamasha kwamba alikuwa limefana kama miaka miwili nyuma ilivyopita?
Kwanza lazima tukiri, cha kwanza kiingilio kilikuwa kikubwa sana. Cha pili, namna usajili wao walivyoufanya. Unajua kuna muda mwingine usajili wa wachezaji unaowasajili kinakuwa kivutio cha mashabiki na wapenzi kuja kuiona timu yao. Mimi nafikiri baada ya kuweka viingilio vikubwa, pia hakuwa na hamasa ndani ya mchezaji waliyemsajili kuwa kivutio kikubwa ambao wanachama na mashabiki wanaweza wakashawishika wakaja katika uwanja wa Taifa kuja kuangalia timu yao. Kwa hiyo nasema hivyo vitu viwili, lakini cha tatu ukiongeza tumezoea kupeana hamasa juu ya matamasha kama hayo kwa muda ambao uliofika, lakini Yanga hawakufanya hilo.
Kwenye swala la kiingilio, Haji Manara ambaye alikuwa afisa habari wenu lakini pia akahamia Dar es Salaam Young Africans alisema Yanga ishavuka kwenye viingilio vya Bukujero Bukujero, 500 500, 5000 5000, hela ndogo hizo. Yanga kwa sasa anasema ni club kubwa, inahitaji kuweka viingilio ambavyo vinaenda na standard ya hiyo club. Wewe unazungumziaje kauli yake?
Naogopa sana kumjibia sana Haji Manara katika kile ambacho alichoandika. Na kwa nini naogopa sana kumjibia Haji Manara alichokiandika? Uchungu wa kiingilio Haji Manara haujui.
Toka nianze kumjua Haji Manara hajawahi kulipa kiingilio chochote katika uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa. Na kama ameshawahi kulipa, anitafutie mimi ushahidi wa tiketi ambayo aliwahi kukata kuingia. Kwa hiyo machungu ya viingilio Haji hajui. Kwa hiyo Haji ana haki chochote kusema kwamba bwana viingilio hivi vilivyowekwa sijui nini, ana haki ya kusema. Wale wanaosema ni watu ambao wanatoa pesa yao kuingia mfukoni, wanapambana, wanatafuta, wanatoa pesa kuangalia timu zao. Hawa ndio wanaumia na wanajua uchungu wa viingilio. Unajua? Kwa hiyo Haji Manara ana haki ya msingi kuandika alichokiandika, kwa sababu uchungu wa kiingilio Haji Manara hawezi kujua. Lini Haji Manara ameingia uwanjani kwa kulipa tiketi?
Kwa ndio kuniambia kwenye matamasha yote ambayo amewahi kuhudhuria Mwananchi ya Simba Day hajawahi kulipa tiketi yeye.
Sio tamasha. Ligi ya Tanzania toka ianzishwe 1965. Nazungumza na wewe sasa hivi 2023. Haji Sunday Manara AK Bugatti hajawahi kukata tiketi kwenda uwanjani kwenda kushuhudia pambano.